KCB, ofisi ya governor pale Kakamega. Tukaenda tukapanga 500 ya Jirongo. Na walikuwa wanatuambia wakati ule, hiyo pesa usiingie nayo kwa nyumba. Unaingia mama watotos ama walia supermarket mara moja unabadilisha inakuwa unga, ndio ufike nayo kwa nyumba. Miaka mingi baadaye, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2017 nilikuwa najaribu kuwa mbunge wa eneo bunge la Kanduyi hapa Bungoma. Chama cha ODM nikitafuta ticket wakati huo mimi ni kijana mdogo, nikafanyiwa ile kitu. Wakati nimefanyiwa ile kitu huko Kanduyi, Mheshimiwa Jirongo alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu nikirudi Nairobi. Akaniambia nataka kukuona kwa ofisi yangu. Nikatetemeka na shangaa, huyu jamaa mtu mkubwa ananitafuta mimi mtu mdogo kwa nini? Kaniita kwenye ofisi yake pale Westlands. Akaniambia, Sifuna, hata kama hujapata tikiti ya ODM kule Kanduyi, mimi naamini wewe ni kiongozi, nataka nikupatie tikiti ya chama yangu. Na kwa sababu Jirongo alikuwa tofauti na hawa viongozi wengine, Jirongo ulikuwa unaweza kumkosoa na asisikie vibaya. Kuna wengine hata ukiandika tu kwa Twitter huyu mtu ni bure, anakutumia polisi. Mnawajua? Mubamanyile? Basi echoli bahasi. Mtu akisema kitu kidogo tumekasirika. Jirongo nikamwambia mimi, wacha mimi nikae hapa nyuma ya Raila Odinga. Mimi I prefer to be a small fish in a big pond than to be a big fish in a small pond. And he respected my views. Wiki kadhaa baada ya hiyo, chama cha ODM wakasema, Sifuna, tunataka kupatia ticket ya Senate ya Nairobi. Kuna mtu tayari alikuwa amepewa hiyo ticket, akafanyiwa ile kitu. Nikaletewa tikiti. Jirongo akanipigia simu, akaniambia congratulations na nitakusupport. Akaniita kwa ofisi yake, akanimina kitu ya campaign. Na akaniambia familia yake Nairobi ni kubwa, wote watanipigia kura. Nawaambia walinipigia kura. Huyu jamaa alikuwa muungwana. Hapa niseme leo. Kuna wengine hata tuliwafanyia campaign wakituahidi mambo mpaka leo ukimuuliza ati ngoja tu. Ati ngoja tu, bado na ngoja. Jirongo alikuwa mtu tofauti sana. Na nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, watu wa Nairobi, watu wa Bungoma, Kenya nzima, niseme pole sana. Kwa niaba ya chama cha ODM makao makuu, tulikuwa hapa na party leader wetu Mheshimiwa Oburu, na hakuweza kufika leo, lakini tuko pamoja. Mimi nitakuwa mfupi sana Mheshimiwa Khaniri, ni kushukuru kazi ambayo umefanya na kamati yako kumwandalia ndugu yetu hafla yake ya mwisho. Kitu ambaye sitafanya ni kujiunga na hawa ndugu zetu hapa ambao wanauliza maswali ati wajibiwe. Huwezi kupata haki. Huwezi kupata haki katika hii serikali. Mnamaliza wakati. Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu Watiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu. Niseme nisiseme bwana? Niseme nisiseme? Hakuna haki tutapata kwa serikali ya William Ruto juu ya maisha ya huyu ndugu. Sisi tuko nyuma ya hawa Watiriki bana befwe. Batiriki mlio. Mukhole bibyenyekha bikholwa bibenyekha. Paka Jirongo mwene akhwekesye omundu wa mwira. Mala ifwe khumumanyile. Sisi tunajua hawa watu hakuna kitu watatuambia hapa leo. Wanajua ukweli, wamekaa wamenyamaza hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluhya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siaki, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, Kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu anaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluhya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi. Na kwa sababu ni chama cha kitaifa, uamuzi wowote ambao utatolewa lazima utolewe baada ya mazungumzo na kila mtu ambaye anajiita mwana ODM. Wengine wanadanganya Oburu. Nilikuwa na yeye hapa nikamwambia, the thing that used to make Raila a great leader, he used to consult everyone. Hata wale watu ambao walikuwa wamedharauliwa, unaona mama hapa anajivuruta, unafikiria ajui Raila, kumbe ako na namba yake. Anapiga simu direct. Mimi nataka niseme uamuzi wa jinsi ambavyo chama kitaenda 2027 hautafanywa na hawa viongozi hapa juu. Itisheni mkutano wa National Delegates Convention, wacha wana ODM wakuje waseme wanaenda kwa Ruto ama tusimamishe hata huyu Sifuna. Kwani? Na sisi tunataka kusema Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Mudavadi, mimi nimewaheshimu siku hizi hata huwa siwasemi, lakini niko si ni ukweli. Umwamwe tangula nekhulomanga lelo umbohe ese khulomanga ta, lakini ninaombi kwenu 2027 hii jamii ya Mulembe hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais. Na kwa sababu nyinyi mmesema mnangoja 2032, sisi ambao tuko na mayuba kidogo, tukiamua 2027 tunataka kuingia, tafadhali mtuunge mkono. Nataka mtuungeko sisi wenye tunataka 2027, 2032 ikifika ndakuunga wewe. Wacha nione wa 27, wa 27, wa 27 ndio hawa. Nyinyi mtatafuta wa 32. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Mheshimiwa Mudavadi, nataka nikutume kwa rais. Nilifikiria atakuwa hapa nimwambie yeye mwenyewe. Nataka nikutume kwa rais umwambie chama cha ODM hakimdai kitu chochote isipokuwa kutekeleza mkataba ambao alitia sahihi yeye na Raila Amolo Odinga. Kuna watu hawajui hiyo mkataba haikusainiwa na Sifuna ama Osotsi, iko na signature ya baba Raila Amolo Odinga. Ukisikia mtu mwingine anakuja na kuambia kuna kitu ingine ODM wanataka, ati sijui mkae kwa meza. Mnakaa kwa meza kuongea na watu mkataba ingine na ile walisign na baba bado hawajatekeleza. Mheshimiwa Musalia, ambia rais kuna mabroka huko nje wanakuja kumwambia ati kuna kitu tunamdai. Hatumdai chochote. Tunataka atekeleze mkataba yetu na baba. Tulisema mambo kama hii ya watu kuuawa extrajudicially iishe. Mtuambie hii ni nini? Mtuambie hii ni nini? Hii ndio tulisign.